Wengine mkajifanya Mungu watu. Naongea na wewe sasa mwanaume unanisikia mwenye shati refu la mikono mirefu kama vile baba ubatizo. Ukajifanya na kuacha, utanikumbuka. Hujui mimi nimekutoa wapi wewe? Au leo unakuona hivyo kwa sababu tu umekuona umependeza ile utanikumbuka. Leo unalia wewe. Mbaki pua kama mshumaa wa Pasaka. Unalia leo wewe. Ulijua riziki anatoa Mungu. Unaonaje? Unaumiaje kwa mfano unamuona ex wako yani anapendeza, ana shine, anakula mawigi ya bei, anapendeza, anakula pochi za maana, tena anavaa sasa hivi hata kipindi kwa kwako ulikuwa huwezi kuvaa hizo nguo za blandi. Anabeba pochi za blandi, ananukia, anapendeza. Unatamani hata kumsalimia, sema roho yako ya korosho, una roho ya mpwito mpwito. Unaona haya, roho inakusuta, unabaki oh, shetani shetani, sikalale naye shetani kaona mtaka. Unaona haya, maana watu mliapiza, unaondoka kwangu utajuta sana. Mimi ndo kila kitu, mimi nimekutoa mbali, mimi nimekutengeneza wewe, nimekublandi wewe, blandi wewe Mungu. Wewe mwenyewe uliblandiwa na binadamu na Mungu. Unafanya una blandi watu wewe nani? Una nini wewe? Upo kwa jengo la wazazi, una kitu gani? Haya, leo umeona sasa watu wameshine, watu wanapendeza. Ulijua tena kiondoka kwako ndo watu wapendeza. Kiko wapi leo? Angalia leo tangu mwanamke ameondoka kwako, riski una ufanani, upo upo tu galasa. Ufanani, riski imeshuka, kipato 0.0. Umeshuka, umechunda, unatamani kumrudia mwanamke. Ukiangalia sasa kwa huduma tena, huduma ya kumpa uwezi, maana mwanamke ndio huduma isha kasha shine, kapendeza, upo upo tu, umebaki tena mdomo kama soksi za refa eh, eh, eh. Hatari, usiseme ukamaliza. Wazalamu wanasema usilonge ukamala. Hakuna mwenye mji huu, wote tulikutana kimjini mjini na tunaachana kimjini mjini. Paja mpajue, paja mpaone. Kiko wapi mfaiga miungu watu? Oh, unaondoka kwangu leo unatamani uko hujui kama riski.